Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wa khatamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd. Fausikum wa nafsi bitaqwa Allahi ayyuha an-nas, fa inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Zangu Waislamu, tukiwa tuko katika wiki ya mwisho ya mwezi wa Shawwal, mwezi wa mfungo kwanza. Juma lililopita nilizungumzia kuhusu zita za Uhud ambazo ni zita za pili zikubwa katika historia ya Kiislamu zilizopiganwa na zikarekodiwa katika Qur'ani, na ndani kulikuwa kuna madarasa mengi twastahiki kuyasoma sisi Waislamu wa leo. Leo nataka kuzungumzia tukio lingine lililotokea katika tarehe 25, ikiwa sikukosea ni kesho, ya mwezi wa mfungo kwanza. Nalo ni tukio la kuaga dunia mmoja katika wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al-Imam Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq alayhi salam, maarufu al-Imam Jaafar as-Sadiq. Imam alizaliwa tarehe 17 ya mwezi wa mfungo sita mwaka wa 80 au wengine wanena mwaka wa 83 Hijria. Aliaga dunia tarehe 25 mwezi wa mfungo kwanza, huu mwezi tulionao, mwaka wa 148 Hijria. Yeye jina lake ni Muhammad, ni Jaafar. Babake ni Muhammad al-Baqir, babu yake ni al-Imam Ali Zainul Abidin ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Maarufu katika lakabu zake ajulikana kwa jina la As-Sadiq. Yeye katika ulimwengu wa Kiislamu ajulikana kama Imamu A'immatil Madhahib, Ustadhul Madhahib, ni mwalimu wa madhhabi, ni imamu wa maimamu wa madhhabi. Wengi katika maimamu wa madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa wamesoma kwake, ikiwa ni mmoja ni al-Imam Abu Hanifa maarufu kwa maana Abu Hanifa sio jina lake, ni An-Nu'man ibn Thabit. Jina la Abu Hanifa ni Nu'man ibn Thabit. Kama Ash-Shafi'i sio jina lake, jina la Imam Shafi'i ni Muhammad ibn Idris. Al-Imam Abu Hanifa amesoma kwa al-Imam Jaafar Sadiq kwa kipindi cha miaka miwili. Baada ya kuwa amesoma kwa mashehe wengi na maimamu wengi, alipohudhuria darsa za Imam Sadiq alikuwa tayari ni mtu mwanachuoni amekamilika, si mwanafunzi wa kwenda kusoma mabadi.
Alikwenda ni alim, na zitabu za historia zimetusajilia mijadala mengi ya kifikihi, ya kiitikadi iliyokuwa ikiendelea kati ya Imam Abu Hanifa na nani na Imam Sadiq alayhi salam, ikionyesha kwamba si mwanafunzi wa kawaida katika steji aliyohudhuria. Baada ya Abu Hanifa kusoma kwa mashehe wengi, alihudhuria darsa za Imam Sadiq kwa kipindi cha miaka miwili. Mwenyewe aieleza miaka miwili hii au kipindi hiki alichohudhuria kwa Imam Sadiq kwa maneno yake mafupi ambayo yametangaa dunia mzima na katika kila kitabu utayapata, jumla maarufu akinena, laula sanatani la halaka Nu'man, laula as-sanatani la halaka Nu'man, lau si miaka miwili basi Nu'man, yani yeye Abu Hanifa angeangamia. Yani ni kwa maana katika kipindi cha miaka miwili alichohudhuria aliweza kusahihisha misingi mingi ambayo alikuwa nayo, fikra nyingi alizokuwa nazo, na ndipo akaweza kunena. Al-Imamu Malik ni mmoja katika waliobahatikiwa kuhudhuria darasa za Imam Sadiq alayhi salam na akasoma kwake, na pia naye ana maneno yake maarufu alieleza kumhusu Imam Sadiq, akanena, ma ra'at aynun, halijawahipo jito kuona mtu ambaye ni mfanyaji ibada na ni muyuzi zaidi kama Imam Sadiq alayhi salam. Hii akatoa ushuhuda wake wa kihistoria kwamba yeye jito lake halijaona mtu mwenye ibada ya Mwenyezi Mungu. Katika baadhi ya maneno anena ilikuwa huingii kwake isipokuwa utamwona ima husoma Qur'an au husali au husomesha. Haya ndio mambo ambayo waweza kumuona katika maisha yake anayoyafanya. Huyu ndiye Imam Sadiq alayhi salam. Mwaka wa 148 alipewa sumu na akaaga dunia. Nini tunachopaswa tukisome kutoka kwa imamu huyu na maisha yake kama Waislamu wa leo? Kitu muhimu nataka tukielewe katika kuwasoma watu wema wote ni kumfahamu kila mtu katika dauri lake. Ashahid Muhammad Baqir Sadri katika maulamai wakubwa wa Iraki ana kijitabu kidogo amekiandika akiita Ahlul Bait Tanawwu adwari wa wahdatu hadaf, kiwazungumza maimamu 12 wa Ahlul Bait jinsi walivyotofautiana katika madori yao, lakini wote walikuwa wakishirikiana katika lengo moja. Tarudi kisha kueleza anakusudia nini. Juzi, mwaka juzi, si juzi ya nini, mwaka juzi, kabla ya mwaka jana, kumetoka kitabu kimetungwa na Ayatullah Khamenei, kiongozi wa Iran, si kikubwa sana, akiita al-insanu biumri 250 sana, mwanadamu alioishi miaka 250, mwanadamu aliyeishi miaka 250. Akusudia nini? Mwanadamu anayemkusudia hapa si mtu. Mwanadamu anayemkusudia hapa ni kipindi cha uimamu wa maimamu 12 kimetukua miaka 200 na ngapi? Na 50. Na akimaanisha kwamba watu 12 hawa ni kama mtu mmoja, walikuwa watembea, kila mmoja atekeleza dauri kulingana na wakati wake wahitajika kutekeleza dauri gani. Na hii inatufahamisha sisi kwamba hakuna kitu tanakudhat, hakuna migongano kati ya misimamo yao, ni dhurufu, ni hali, ni situation ya kila wakati ilikuwa ikimlazimu kiongozi kutukua msimamo aina gani. Ndipo utawaona baadhi walinyamaza, Baadhi walishiriki katika utawala, baadhi waliandika sulhu na mikataba, baadhi walipigana, baadhi walinyamaa, baadhi waliamua kusoma dua, baadhi waliamua kufungua zituo za elimu kulingana na kila wakati unavyoenda. Lakini wote si ule alopigana uko dhidi na yule alofanya nini sulhu. Ni kwa sababu tu pale kulipofanyika sulhu ilikuwa ndiyo hali inavyotaka iendeshwe. Nitawapa mfano. Baadhi ya Orientalist wautumia huu mfano kumkosoa Mtume, lakini ni kutoelewa kwao hali ya maisha ya Mtume. Wasema kwamba Mtume alipokuwa Maka alikuwa ni binadamu karimu, rahimu, apenda amani, hapendi zita, ni mtu wa kuvumilia, ni mtu wa kusubiri. Lakini alipogura kwenda Madina alibadilika tabia zake, akawa sasa ni mtu na wanukuu, siwezi kumsifu Mtume mimi kwa maneno haya, na wanukuu wao wanaponena sema, akawa ni mtu jabari, mtu wa kupenda zita, mtu wa kutawanya damu, sie tena yule. Na hii ni makosa. Ukitaka kusoma misimamo ya kiongozi, usiisome misimamo ile mbali na dhurufu anazoziishi. Na mara nyingi sisi twakosea hapa. Mara nyingi twaweza kumlaumu mtu wakati anapochukua misimamo fulani, lakini wewe ukawekwa pale aliyopo yeye katika dhurufu zile alizonazo, ungetukua msimamo ule ule, kwa sababu harakati za kijamii hazifanywi peke yake kwa unavyoona na unavyotaka, hufanywa kwa inavyowezekana. Nataka sana mnifahamu kitu kama hiki. Harakati za kijamii hazihukumiwi peke yake na mitazamo yako, bali za miksi baina ya mitazamo yako na hali halisi ya ground ilivyo. Mfano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiakilisha Uislamu Maka na vile vile akiakilisha Uislamu alipokuwa wapi? Madina. Na Uislamu uliokuwepo Maka ni ule ule Uislamu uliokuwepo wapi? Madina. Na jihadi ilikuwepo tangu Maka, sio ilikuwepo Madina. Lakini hali halisi ya ground ilikuwa haimruhusu Mtume kupigana jihadi Maka na yamruhusu kupigana jihadi wapi? Madina. Na lao alikuwa na hali ile Maka aliyokuwa nayo Madina, angepigana kutoka siku ya kwanza. Na lao angekuwa na hali ya Maka mpaka alipokuwa Madina, angenyamaa, angepigana mpaka kufa kwake. Kwa sababu ishu ya kupigana jihadi haiko tu kwamba tuko kwenye haki, iko je, kwenye maandalizi ya wafuasi wako watosha kuweza kuingia wewe kwenye jihadi. Hapa ndipo mahala Waislamu hukosa sana katika kufahamu, na huenda tukazitunda aya kwenye Qur'ani tukataka kuzitekeleza pahala popote. Utamsikia mtu kwambia, ustadhi, nataka kupigana bwana, Mungu ametuambia jahidul ladina. Taratibu shekhe, kweli Mungu ametuambia jahidul ladina, lakini Mungu huyu huyu ametuambia wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Amekwambia kabla hujaenda kwenye jihadi, jiandaeni na nguvu za kupigana nini? Jihadi. Mungu huyu huyu amekwambia kwenye Qur'ani, wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, msijadiliane na Wakristo na Mayahudi isipokuwa kwa maneno mazuri, kaeni nao kwa uzuri, zungumza nao kwa uzuri. Ni Mungu huyo huyo anayezungumza kwenye Qur'ani. Sasa lini tuta implement aya hii na lini tuta implement aya hii? Ni lazima turudi kusoma materemko ya aya na dhurufi zilizokuwepo wakati ya teremka ile aya. Hatufai kuitukua aya kuiadapti tu katika maisha yetu Mazingira ambayo iliteremka ile aya, na kuna elimu kamili ya soma mambo haya yaitwa asbabun nuzul, sababu za kuteremka aya ni nini? Yaani mazingira gani iliteremka ile aya, na je, mazingira yale iliyoteremka ile aya leo yapo ama kuna mazingira mengine, na ni hukumu gani tutaitekeleza? Haya ni mambo ambayo yataka yaangaliwe vyema, na hivi ndivyo tunataka tuwasome viongozi. Umma si mbuzi wala si ng'ombe, haugonganishwi tu. Umma hutayarishwa, ukaandawa, ukajengwa, na kiongozi hodari ni yule anaofahamu umma wake, wakati wake wataka kutengenezwa wapi, si yule anayetaba watu kadhaa hufanya kadhaa na sisi tufanye. Hakuna copy paste katika maisha ya kijamii. Wezi. Na mara nyingi sisi hutulifa. Utasikia watu kuambia jamaa Mombasa bwana wamefanya maandamano, na sisi tufanye nini? Tufanye. Jamaa Palestina hurusha jiwe, jamaa Palestina hupigana kwa bunduki. Je, mazingira yaliyoko kule, dhurufu ziliyoko kule, hali halisi iliyoko kule ndivyo iliyoko kwetu? Hapa ndipo mahala popote, na hapa ndipo nataka kurudi kwenye aya niliyoanza kuisoma. Mwenyezi Mungu alipotuambia huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula yatlu alayhim ayat wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Nataka kusimama na kipande kimoja kwenye haya. Awafundisha wao kitabu na hikma. Wanazuoni wamesimama, ni nini tofauti ya ilmu alkitab na ni nini tofauti ya ilmu alhikma? Ni zitu tofauti. Baadhi ya wanazuoni wanena, na ndio tafsiri ambayo mimi nataka kuifungamanisha na maneno yangu, sio tafsiri ya kipekee. Wanena turudini kwenye neno hikma kwa lugha ya Kiarabu la maanisha nini? Wanena katika maana ya hikma inamaanisha ni wad'u shay'i fi mawdhi'ihi, au katika tafsiri nyingine ni i'ta'u kulli dhi haqqin haqqa, ni kukipa kila kitu haki yake, au ni kukiweka kila kitu mahali pake. Wewe ukiona nyumba sasa yako, Mungu amekuneemesha palace na fence na garden, utatia zichumia ndani ya ile compound yako, utaingia na mti mwasimini, utaumeza wapi? Sitting room. Utaumeza bomani, umekiweka kitu mahala pake. Utaingia na sofa set zako ni majlis, utaziweka wapi? Bedroom. Ha? Utaziweka sitting room, umekiweka kitu mahala pake. Utaingia na shawa na mifereji, utaiweka wapi? Choni. Umekiweka kitu mahala pake ama hukukiweka? Kwa hivyo kuwa na elimu ni kama mtu kumiliki nyumba na makochi na vitanda na miasimini na milua na mikali. Haitoshi, sharti ilmu yako kisha baada yake iongezwe na nini? Na hikma. Ile kila masala ya kielimu pale wayajua utayaweka wapi. Ukitukua la choni ukaliweka chumbani, itakuwa ilmu yako unayo, lakini umeitumia mahala ambapo sipo. Na wengi katika wasomi leo wa kidini na wa kidunia wana ilmu, lakini hawana nini? Hawana hikma. Na ilmu husomeshwa madrasa na skuli na kwenye zuo. Hikma haisomeshwi. Hikma hupatikana kwa tajriba na experience na kuishi na wakushinda wakili na hekima na kuusoma umma wako. Pale unapoingia wewe ukajua hii ni jamii ya Kiswahili, hii ni jamii ya Kibajuni, culture yake ni nini, Miondoko yake ya kimaisha ni nini? Hili nililonalo mimi nikiwapa wao watalikubali, ama nikiwapa kwa sampuli hii watalipokea, au sharti niwape kwa sampuli hii? Hiyo ndio hikma. Na hiyo hubidi ukitoka college na university uketi pia usomeshwe hapa, wa ila utakuja kuona watu. Ndio nakumbuka siku moja kulikuja shehe hapa tangu siku hizi nakumbuka mimi mdogo sana, alikuwa anatoka kusoma Sudan, si zama za leo kidogo, miaka karibu 30 na kitu au zaidi, atoka kusoma Sudan. Alipokuya, sitaki kutaja msikiti kwa sababu sitaki kuifahamike mpaka aeleweke ni kuzungumza fulani. Akapewa nafasi ya kuzungumza kwenye darasa. Akija moja kwa moja ameingia kwenye philosophy za mambo ya Mungu, kila na moto atoka kuyasoma kule. Basi siatu zilokuwa zikitakata milangoni hazihesabiki, kila mmoja upiga astaghfirullah alazim. Hana anayoyanena ni maneno sawa sawa, lakini ground aliyokwenda kuyazungumza yalikuwa ya bado maneno yale kuyapokea, hawajawa prepare. Sasa badala ya watu kutoka pale wamefaidika na elimu yake, wakatoka pale humlani, na wengine wakawa sasa unena Mungu tamuongoza mzee mzee mrtadi. Sisi huwa ni rahisi sana kusukumiana maneno haya. Mzee, kufuru gani zile mzungumza Mungu namna ile msikitini? Sasa mimi simlaumu kwamba yeye hana ilmu, wala yale anayoyanena si kwamba yalikuwa ni makosa, ndivyo yalivyo, lakini alikwenda kuyaweka mahala ambapo si pake. Ndipo maneno ya Imam Ali alayhi salam aliponena, la taqul ma la ta'lam, usinene usoyayua, bal wala taqul kulla ma ta'lam, bali sio tu sikwambia usinene usoyayua, usiyanene kila uyaliwao. Na watu ufahamu makosa. Imamu hataki kukwambia hapa usite ilmu, la, kusita ilmu ni nini? Ni haramu. Bali Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amenena wale wanaosita elimu la'anahumullah. Yani maana kuna level, kuna zitu wewe umesomeshwa katika level ya master, ya PhD, hizo ni zitu academical zataka zizungumzwe mbele ya nani? Ya watu wenye level karibu na yako. Usizilete ground kwa watu siku hizo. Watu wape dose kwa kadiri ya ufahamu wao. Leo engineer akitaka kuja kuzungumza calculation za mathematics zinavyofanya kazi mpaka ile mashini ikazalisha umeme, watu watatoka msikitini ama muelewi ule na nini, isipokuwa wale student ambao wako kwenye level ya kuelewa mambo kama hayo. Haya waambie tu bwana, hii mashini huzalisha umeme, wantaha. Si kila mtu aweza kupokea theory za kihisabu zile zilizotumika mpaka kufanya ule mtambo, zile zuma zikazalisha nini? Umeme. Kuna hisabu kubwa pale imepigika. Ndipo sasa nasema hawa maimamu 12 walikuwa wakitembea kwa misingi hii, wakiangalia katika kila wakati umma una matatizo gani na wataka kusahihishwa wapi, na sisi tuna uwezo wa kuteza dauri letu katika angoli ipi. Ndio utamkuta Imam Zainul Abidin aliteza dauri kubwa katika masala ya kuzilelea ruhu kidua na kimalezi ya kinafsi, kwa sababu alikuja kukuta umma baada ya thaura ya Karbala waishi katika ufukara wa kiruhu. Na vile vile utampata al-Imam Sadiq alikuja kupambana na wakati wa tasadumul afkar, ndicho kipindi cha madhahabi kila aina, wala si madhahabi haya manne. Wakati huo madhahabi ni mengi na mengine yamekufa, yamebaki zitabuni. Kila mmoja una fikra zake. Akaukuta umma kwa lugha za mpira hupepetwa, fikra huku fikra huku, ndio akaona dauri lake kubwa ni kuasisi chuo kikuu university, ambao Watuambia wanafunzi walio graduate katika chuo kikuu cha Imam Sadiq walikuwa si chini ya wanafunzi 2000, na wote ni zigogo katika historia. Ndipo wakiwa wamoya ni kina al-Imam Abu Hanifa na al-Imam Malik, Jabir bin Hayyan ajulikanao maarufu kwa Al-Kimawi, Ibn al-Mufaddal mwana biology mkubwa, Jabir al-Hayyan mwana jebra na mwana kimya, na akaja akafungua university yake kuwasia fiqhi na usuli na balagha. University yake ilikuwa ni ya masomo yote. Na ningependa ndugu zangu wasomi wa Kiingereza na wa Kiarabu, mugoogle mukitafute kitabu kimetungwa na wataalamu wazungu wanakiita Al-Imamu Jaafar as-Sadiq kama arafahu ulama al-Gharb. Imam Sadiq kama wanavyomjua wataalamu wa Magharibi, sivyo mnavyomjua nyinyi, kama wanavyomjua wataalamu wa Magharibi. Mwamko mwingi hunu tulionao wa elimu, mkiregeshewa walioanzisha ni wanafunzi wa nani? Wa Imam Sadiq. Aljebra, hii hisabu inaitwa aljebra, asili yake inatokana na neno Jabir ibn Hayyan, mwanafunzi wa Imam Sadiq, ambao wengine wanamuita Jabirul Kimawi, mwanakemisti wa kwanza katika ulimwengu wa Kiislamu, atoka kwa Imam Sadiq. Na lazima kitakuwa kimetranslatiwa kwa Kizungu, lazima ama chenyewe asli kimeandikwa kwa Kizungu, kimefasiriwa kwa Kiarabu. Kinasema Imam Sadiq kama wanavyomjua maulama wa Magharibi, yani maulama wa West, wamzungumza nini, na ndani wamekoti kila mtaalamu anapomzungumza Imam Sadiq alikuwa ni mtu aina gani. Taban, nataka tuyazungumze maneno haya tukiondosha pazia za kimadhahabu. Imetunyima pazia hizi kufaidika na elimu, wahuku kufaidika na wahuku na wahuku kufaidika na wahuku. Ikiwa mwenyewe alimamu Abu Hanifa amekwenda kusoma kwa Imam Sadiq, Imam Malik amekwenda kusoma kwa Imam Sadiq, As-Sayyid al-Murtada na Ash-Sharif ar-Radhi, hawa ni ndugu wawili, ni kaka katika karne ya 4, mmoja aitwa Murtada, mmoja aitwa Radhi, ndio zigogo wa karne ya 4 wa fiqhi ya Imamia. Hawa mamao aliwashika mkono akawapeka kwa shekhe mkubwa katika mashekhe wa Ahli Sunna ambaye alikuwa amebobea katika elimu za lugha, na wao watoka kwenye nyumba ya Ahli Bait alayhi salam, na ni viongozi wa kifikihi katika madhhabi ya Shia. Akawashika mkono akampekea shekhe, akamwambia hawa nimekuetea wewe uwasomeshe na uwaye, na akawasomesha na akawayea. Na leo Sharifu Radhi, hakuna mtu ataingia katika nyanja za fasihi na utaalamu wa lugha ya Kiarabu atamkiuka kwa baraka za darasa alihudhuria kwa mwanachuoni huyo. Kuna kitabu cha nahau kikubwa katika ulimwengu chaitwa Al-Kafia. Sharifu Radhi amekisherehe kitabu hiki, si yoyote anaoweza kukisoma kitabu. Akamuelewa Sharifu Radhi kuzungumza naye. Hii ni kandi ya elimu iko kwenye historia yetu. Mifarakano, kuta tumezojengeana nyingi zimetusababisha kuzipoteza elimu hizi. Tarikhi yetu imejaa mifano ya watu wa huku kusoma huku na watu wa huku kusoma kwa huku, tele zimejaa mifano. Lakini leo tumekuja kujengewa ngome. Katika masomo tunayoyasoma kwa Imam Sadiq alayhi salam ni malezi aliyokuwa akiwalea watoto wanafunzi wake, akatoa nukhba cream ambayo ilinyanyua ulimwengu, sio tu kwa elimu, kwa maadili mema. Watu kama kina Hisham bin al-Hakam, watu kama kina Mu'min at-Taq, mpaka aliondoshwa jina lake watu wakamuita Mu'min. Ulikuwa ukimuona waona mfano wa akhlaqi za Kiislamu. Akiketi Akiwasomesha wanafunzi wake alikuwa na maneno akiwaambia katika wasia, akiwaambia kuweni watu wazuri, mukitembea barabarani watu waniombee mimi Mungu, waseme rahimallahu Jaffar as-Sadiq laqad adaba ashabahu ahsana ta'dib. Akiwaambia nataka mkitembea barabarani watu wawe wakomenti wanena Mungu amrahamu Jaffar as-Sadiq, amewafundisha adabu wanafunzi wake kiwango kikubwa cha adabu, wazione adabu za tembea, ndio mtainua jina langu. Lakini mkiwa watu watembea barabarani, wamuona mwanafunzi wa madrasa hii, mwanafunzi wa skuli ile, ndio muhuni pale, ndio mvutaji bangi pale, ndio mwenye kutamka maneno machafu pale, ndio mwenye kutongoza banati pale, ndio pale, wote watanena hawa haya wameyasoma wapi? Huku watoka, huku watoka. Sisi ndugu zangu Waislamu twa present kitu cha kwanza wazazi wetu. Penda sana vijana msikilize kitu hiki, ikiwa na mimi ni mmoja wenu. Tunapoishi twaonesha wana wazee wetu wametulea vipi. Kwa hivyo kumbuka wakati wowote, chochote unachokifanya katikati ya umma, waangusha jina la babako na mamako. Kwa sababu kitu cha kwanza watu watauliza mwane nani yule? Wataambiwa mwane fulani na fulani. Na ile mwane nani pale yataka kujulikana atoka kwenye matimbuko gani, haya afanyao wamefundishwa na kina nani. Kwa hivyo wewe wawafufua akiwa wamekufa, na wawatoa ndani ya majumba akiwa wamestirika, wawaweka katika barabara, waambiwa kwamba waekezwa zanda kwamba mtoto wenu ni huyu alivyo, na nyinyi ndio mlomlea. Si kitu chako unachokifanya, wala humuudhi mtu. Kwanza wawaudhi wazazi wako, wakosea jina la familia yako. Pili, chochote tunachokifanya twa presenti walimu wetu wanapotusomesha, sawa wanaotusomesha madrasa au wanatusomesha mashule, twaonesha haya ndiyo mafundisho sisi tunafanya nini. Ndipo pale utapomsikia shekhe au ustadhi au nani amfanya mambo ya zituko, utaulizwa asa amesoma kwa nani yule? Kama ile asa huyu wazazi wake ni nani? Huyu amesomeshwa na nani? Haya ayafanyao ameyapata kwa nani? Sasa mtu apita akitukanisha mashehe zake na walimu wake. Wewe leo akapita kijana tu akakosa adabu, unamsikia mzazi, usoma skuli gani huyu? Huyu usoma madrasa gani huyu? Watukanisha. Pili, isitoshe jamanini, sisi nyendo zetu, suluki zetu twa presenti Uislamu wetu. Wale wasiokuwa Waislamu ndio watuona wasema huu ndio nini? Huu ndio Uislamu. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Na mimi nataka kuambia kitu kimoja. Imam Sadiq katika zama zake aliukuta umma waishi katika matatizo makubwa mawili: azamatu ilmi wa fikri wa azamatu akhlaq wa adab. Kulikuwa kuna tatizo la migongano ya kifikra na elimu, na kulikuwa kuna matatizo ya kimaadili katika jamii. Ndipo akaamua kuketi kurakibisha matatizo haya mawili. Na sisi leo katika nchi yetu ya Kenya twaishi katika azmatu akhlaq, adab. Yanayoendelea nchini yatuonesha sisi kwamba hii nchi haiko sawa. Skuli zilizochomwa, sijui zilizovundwa, sasa zimefika 100 na kitu, sijui, sina statistics za kutosha, lakini zishapita 100. Hii ni azma, crisis kubwa, na ni ishu ya pasa kuwafanya viongozi wote wa nchi nzima warudi katika meza wajiulize, si ishu ndogo hii, si masala ya wanafunzi, si masala ya walimu. Na mimi hapa si Kwenye kunena wanavyofanya wanafunzi sawa ama nini, wala sitaki kuingia katika kujadili khalfia ya haya mambo kuendelea nini, ni waziri ahusika na mambo kama haya ni vipi, lakini itakavyokuwa tuko katika azmatu akhlaq. Kuna mithali ya neno, ukitaka kumjua mtu tabia zake mkasirishe. Ukitaka kumjua mtu tabia zake mwangalie wakati akikasirika. Ile reaction anayoifanya ndio ya present uhakika wa mambo alivyo yeye. Huko nyuma tutokapo, si kwamba mababa zetu na mama zetu walikuwa hawateti, si kwamba haya majumba mume na mke ati kulikiishiwa kama Jannatul Firdaus, usisikie kulikuwa kuna matatizo kama tulionayo sisi, lakini walikuwa ni watu hawana azmatu akhlaq. Huwezi kumsikia mwanamume amesimama humtukana mkewe, huwezi kumsikia mke amesimama humtukana mumewe. Watajua watahandle vipi hiyo situation, watayazungumza wapi mambo kama hayo. Lakini tunapoona watu wakiteta, wamefika wakati wa kutukana na matango ambayo hata watu wasoiwana hawaambiani, licha kuambiana mume na mke mpaka matusi ya kitandani, hapo huwa tunaonekana kuna azmatu akhlaq, sababu reaction imetoka kwenye mipaka ya maadili. Na hivyo hivyo uje kuangalia baina ya mzazi na vijana, na hivyo hivyo uje kuangalia baina hata hivi, sitaki muangalie kwenye skuli jamani, ulimwengu mzima waishi katika azmatu akhlaq. Leo twakhtalifiana tu kifikra sisi, sawa katika madhahabu au katika siasa, twafika tu hatua ya kwanza ni kutumia mabavu. Kwa nini nguvu? Kwa nini kila kitu, kila tatizo halitatuki mpaka kwa sita? Kwa nini? Ni azma hii. Hakuna dunia inayoendeshwa kwa masuluhisho ya zita. Twafanya twaishi katika jamii tumekhtalifiana kisiasa mboko. Ni problem ni umma, twaishi katika matatizo sisi. Kwa nini hatufai kukhtalifiana? Kwa nini hatufai? Ama utasikia watu wamekhtalifiana kisiasa kimikao, wewe wa muunga huyu, mimi na muunga huyu. Ilikuwaje wewe waja wakawa mueleza mtu aibu zake hazihusiani na siasa? Sisi si twapingana kisiasa. Wacha sera zipingane, wacha sera, kosoa. Wewe uko kwenye utawala, sisi tulikuwa miaka 15 tuliambiwa hatukufanya kadha, hatukufanya kadha, haya tumefanya. Wewe uko kwenye miaka 5 hukuyafanya, huyo amwambie mimi nimefanya, kuwekwe namba katika meza. Hiyo ndio siasa. Lakini itakujaje uje ufufue mtu babake mamake? Yakujaje? Yana uhusiano gani na haya isipokuwa ya present maadili yetu yalivyo? Mimi na wewe tumekosana mpirani, tukosane mpirani shekhe, wewe Manchester, mimi Arsenal, wewe Chelsea na nini, itakuwaje huko mwambie tu wewe mwana haramu kama yalikujaje wewe mwana haramu na Manchester na Arsenal? Ninapiga mifano mitoto mitoto, tuangalieni tunapoteta reaction zetu ziko zaidi ya lile tatizo lile. Hata kwenye dini, hata hizo zita zinazoendelea leo kwenye misikiti, ziangalieni nyinyi, za present nini? Azmatu akhlaq, maadili. Kumekhtalifiana, ikhtalifiana, ikhtalifianani mpaka siku ya Kiyama. Endeleani na katika kila mahala yako. Nataka kuambia si hapa Amu tu, wala mtu asifanye ni dina kubwa ati kwenye msikiti kuna mashehe uteta trustini huyo ama si huyu. Haya yako Saudia, haya yako Irani, haya yako kila mahali. Tatizo yetu huyatoa kwenye barabara na kwenye Facebook, wengine huyamaliza wao wenyewe. Ndio tatizo. Leo yasikitisha, wewe waingia kwenye Facebook waona watu watukanana matango ambayo hayana alaka na yale ambayo tunaotetea, matango makubwa makubwa mpaka ya kufufua waliokufa. Kuna problem ndugu zangu, kuna azmatu akhlaq.
Na tusiketini tu tukanena jana Lamu Boys wamefanya fujo. Kwani humu vijana wako sawa? Na ni responsibility ya nani? Wazazi twateza dori letu kisawasawa katika kulea. Nimewaambia watu, wewe umeishi na mwana ndani ya nyumba masaa 24, ameweza ukimwambia neno akasimama akakujibu, ameweza ukimgonga akakurushia kitu, wataka mwalimu wa kupambana naye kwa masaa amrakimishe. Kisha wanena walimu hawafai. Sitaki kuwatetea walimu, na huko kwenye walimu pia kuna matatizo yake, lakini nataka tuiangalie katika kila ango. Ndani ya majumba yetu tumefeli katika malezi sisi, na ni lazima turudini nyuma kusahihisha haraka mambo kama haya. Malezi na malezi, shekhe, si mboko mkononi wala bati. Malezi ni uwe karibu na wano, uwe friend na wano, uwapende wano, wahisi mapenzi yako. Kijana akipata mapenzi ya kisawasawa hawezi kuharibika. Mnyweshe mapenzi shekhe, na mapenzi hayako kwenye hunu upumbavu wa kieo, mapenzi ya maneno. Pole mimi na neno na msema na pesa kwenye mimbara wangu tuambie kama hiyo, hata mahaba ya mume na mwanamke au mahaba ya shehe, kuna mahaba haya ya kwa kutumiana kadi kwa WhatsApp, I love you so much, you are my sweetheart, you are my life, sijui hizi ni shere. Mapenzi yaonekana katika matendo mnapoishi. Zingine ni mahaba ya business. Business ya relation imejengwa katika business. Tabadul masali, kila mmoja anataka interest, na kupenda na interest kwako. Siku ikibadilika interest ile 90 degrees au 180 degrees yabadilika. Ilikuwaje mambo haya? Azmatul akhlaq. Zombo za habari ndugu zangu, social media hizi zote zachangia katika matatizo haya. Leo yasikitisha kuiona nchi ya hivi, skuli za choma ovyo, walimu ukiwaangalia huwatofautishi, mara nyingine wao ndio walimu, wao ndio wanafunzi. Poleni yani, mimi ni mwalimu wangu, mimi ni mwalimu, nasomesha sasa miaka 20 na kitu, lakini hatuna haiba ndugu zangu, hatuna haiba tena. Tangiaje leo wewe klasi umuone mwalimu uve kifulana cha Chelsea usomesha? Kuna mambo madogo madogo wewe ya dharau. Kama ule mwana na mwalimu amesimama amsimamisha mwanafunzi kwenye geti, kwa nini ukuvaa buti? Kwa nini ukuvaa soksi? Kwa nini ndio uve champali? Poleni. Lakini tukitaka kutibu maradhi lazima tuyaweke sawa, sio mambo. Waswahili nena wastahiana wa mato fanya nini? Hawazai, sio? Hatutoweza kuzaa. Ndio ule niwasomea siku moja, kuna mfano mmoja umechorwa wa picha. Baba ufuetene na mwana kitoto huko nyuma yake. Wapita ndia ina mashimo na mawe. Baba amwambia mtoto wake nyuma, tahadhari, angalia vizuri unapokanyaga. Mtoto amjibu amwambia baba, tahadhari wewe, kwa sababu mimi huseta useta kwa wewe. Sana kwa nini? Amwambia tahadhari wewe, kwa sababu mimi niko kwenye nyuma, ukiinua guu wewe pale uinuapo ndipo kama ile tuliofundishwa fuata nyayo, sio siasa ya moja. Sasa mwanafunzi mwana amwambia babake, tahadhari wewe, kwa sababu mimi ukiinua guu wewe huweka langu. Sasa mtoto hapa atufundisha sisi problem iko wapi? Iko kwa mzazi. Angalia somo la akhlaqi, adabu si theory, si somo klasi, si mawaidha, ni practical. Ni mtoto akuone, akuone baba wenda vipi, akuone wewe ukiteta na mamao uhandle vipi, na yeye atahandle hivyo. Akiona ni konde, na yeye akiona kuna tatizo ataona utatuliwa kwa nini konde.
Mwambie mwanangu, nataka uswali, time ya swala imeingia, lazima aende msikitini. Wewe huko msikitini, mshike mkono uende naye wapi? Msikitini. Wamwambia mwana, nataka usiangalie zipindi, huu wakati wa kusoma. Wewe ukezi huko chini uangalia nini? Kipindi. Wahakadha, nendani mpaka mwisho katika mifano. Haya ndiyo mambo ambayo Imam Sadiq alayhi salam alikuja kuyadirika katika jamii katika karne ya kwanza mwishoni, na akaketi kuyapigia hoja. Na sisi tunataka tuketi kuyapigia hoja, tushikane sote, jamii mzima, viongozi wa shule, walimu, maheadmaster, bodi za wazazi, BOG, serikali, ofisi zote, tujeni tuangalie vipi tutarakibisha haya matatizo, wa ila tunapoendelea si mahali pazuri katika nchi yetu. Na ikiwa katika shule zetu zimekwenda hivi, za kutolea watu hivi, sisi tuwapanga namna gani? Na mwisho sitaki kuyazungumza kwa upana, na sababu ni nyingi sana. Hii ni yaonesha curriculum inayoendesha nchi imefeli, kwa sababu imeelekeza peke yake kwenye ilmu, imeelekeza peke yake kwenye kuwajaza watu katika zitwa. Hakuna malezi yoyote wanaopata juu yako, hakuna mafundisho yoyote wanayopata. Ni muhimu jamanini, tufikirie hata sisi poleni. Kila mzazi hapa ashatengenezwa kwenye bongo lake ni A with any cost. Kila mzazi ashatengenezwa yeye kwamba mtoto wangu lazima alipe nini? A kwa cost nini yoyote. Sawa, A ile itakuja tupu, haina hijabu. A ile itakuja ni mwizi. A ile itakujaje? Almuhimu ni A. Tumetengenezwa hivi, presha yote iko hapo. Leo twaja atuishi kwa wanafunzi, washikwa nini? Kwa jepo twamfundisha mtoto kuiba. Nawaambia bwana, ni mafanikio ya muda, ni madhara ya milele. Kama mzazi utamweka mwanafunzi mtoto wako siku ya mtihani ukampa kitu kinachoitwa nini? Gomba, wamwambia mwanafunzi maisha ni uwizi. Wamwambia mwana maisha ni nini? Ni uwizi. Usijichokeshe kisha baada ya hapo. Unapotukua mwanafunzi wako ukamvisha koja ambalo si lake, wamwambia maisha siku zote ni unyakuzi, nyakuwa hata kisokuwa chako. Iba, twawafundisha kule. Kwa hivyo akija kwamba kura ni just a process, anayetangazwa mshindi ni yule anayepata gomba. Sivyo jamani yalivyo? Si uambiwa wale, haya wewe una 6,000 na una 6,000, atakayetoa milioni 10 tutamtangaza nani? Mshindi. Haya yaanza wapi? Yaanza kule chini. Na wewe mzazi wa shiriki, na mwalimu wa shiriki kwenye mambo haya, na headmaster ashiriki, na jamii yote yashangilia gomba. Twalelea jamii gani sisi? Kwa nimelisahau tu hili, nataka kuliashiria na sitaki kuwarefushia sana. Turudini chini turekebishe. Mwate kila mmoja ana uwezo wa akili yake. Tusisahau jamanini kwamba watu wote binadamu si sawa. Na nataka kukwambia kitu kimoja, sitaki kuvunja watu moyo. Twahitaji tutoe ma A mengi, twahitaji tutoe B nyingi, lakini elimu ni ya anayeendelea, si aliyefaulu. Itukue kutoka kwangu kama huitaki wape. Elimu ni ya anaye, si anayefaulu. Kuna A nyingi ziko barabarani hazina kazi, na kuna D nyingi ni maprofesa. Watu watakawaelewe kitu kama hicho. Leo someni historia ya watu wangu wao maprofesa katika ulimwengu, someni historia yao, someni performance yao ilikuwaje. Ni kuendeleza elimu, na mlango wa kuendeleza waweza kuendelezwa popote.
Ambao ana uwezo wa A mshikilie ipate A, ambaye hana uwezo muate apate kile chake. Utakutanwa sute mwambani, mwenye A, mwenye B, mwenye C, zote tutakuwa mtaani. Hiki tunataka kifahamike vizuri sana. Ndio pale watu kwambia ndio ustadhi tulikuwa tukisoma naye sisi, na siku zote kwa kimshinda kila siku. Ni kweli, mimi niko mimbarini kuzungumza, wewe upeka boti. Umeelewana vizuri sana. Siku zote klasini wewe ulikuwa namba 1, mimi nilikuwa namba 10. Lakini tulipomaliza thanawia, wewe uliziata zitabu, mimi huendelea nazo mpaka leo. Kati yangu mimi na wewe anaoitwa mwanachuoni nani? Ni ile mumtazi iliyokuwa ikitangazwa kwenye hafla ya madrasa, au ni hii inayofanya kazi ground sasa? Hapa yanataka mumeze fikra hizi kwenye vijana, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil 'azim wa safa qulubana bi safai dhikril hakim wa